Wako. Swali lipo hapa, wizara kwa makusudi ina wito gani, hata ukizingatia Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Waziri wa Habari, Mheshimiwa Magufuli, Kiswahili kakiweka mbele kuliko mambo mengineyo, ili kujua umuhimu wa lugha.
Naibu Waziri wa Wizara hiyo Mheshimiwa Chum Kombo akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi amesema serikali inaipa umuhimu lugha hiyo kwa kuiundia chombo maalum kwa kusimamia maendeleo yake nje na ndani ya Zanzibar.
Serikali imeona umuhimu huo na tayari jitihada kubwa zinachukuliwa. Hali kadhalika tutumie Kiswahili wakati wanapotoa huduma kwa jamii kwa njia ya kimazungumzo au ya kimaandishi. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeipa nafasi lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya taifa kutokana na kuiundia lugha hiyo taasisi yake ya kusimamia maendeleo yake nje na ndani ya Zanzibar.
Aidha, Mheshimiwa Chum ameelezea juhudi za serikali kuvijengea uwezo vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na kuvipatia vifaa na mitambo ya kisasa ili viingie katika ushindani.
Mitambo na vifaa vya kileo pamoja na kuweka mfumo wa studio mpya na mazingira yake kufanyika bora zaidi kwa kutengeneza majengo ya vyombo hivyo ambalo linaendelea hivi sasa na Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo kuhakikisha tutabadilika.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.